Kutokana na kauli hii iliyotolewa na kiongozi mwenzetu, kiongozi wetu, mjumbe wa kamati kuu, ambaye sisi kama chama tunao utaratibu wa kutoa maoni kama haya, lakini na mitazamo tofauti tofauti kupitia vikao, na yeye ni kiongozi mkuu, ni kiongozi mkuu wa muhimili, lakini mjumbe wa kamati kuu anao uwezo wa kumshauri Mheshimiwa Rais juu ya mambo mbalimbali yanayohusu nchi yetu. Hivyo sisi kama chama tumeona jambo hili si jema sana. Kwa hiyo tunatamka sasa kama chama mkoa wa Iringa kwamba tunaungana na kauli ya Mheshimiwa Rais na tunamuunga mkono kwamba kama serikali tuendelee kukopa fedha kwa ajili ya ujenzi wa miradi mikubwa. Tunatamani kuona miradi hii yote inakwisha na miradi mipya ya kimkakati inaanzishwa. Tunajua serikali inachukua fedha za mkopo, mkopo ambao unalipika, mkopo wenye riba nafuu, mkopo wenye masharti nafuu. Kwa hiyo ukizingatia masharti haya nafuu ya mkopo huu, tunayo imani serikali yetu ya awamu ya sita italipa fedha hizi kwa wakati na itaendelea kukopa fedha nyingine kwa ajili ya kutekeleza miradi hii inayoendelea. Lakini ukizingatia pia kwamba tumepata taarifa jana juu ya makusanyo ya fedha kutoka kwenye Mamlaka ya Mapato Tanzania mwezi Disemba mwaka 2021, Mamlaka ya Mapato imekusanya kiwango cha fedha ambacho hakijawahi kusanywa kwa mwezi kama huo tangu mamlaka hii iundwe katika nchi hii. Ni jambo la kipekee, hatuna budi kuipongeza Mamlaka ya Mapato, na tunayo imani Mheshimiwa Rais anaisimamia vizuri Mamlaka ya Mapato Tanzania na itakusanya fedha nyingi na zitalipa mikopo hii kwa kipindi kinachotakiwa kama ambavyo makubaliano yetu na wanaotuazima fedha hizi yamefanyika. Lakini pia tuwaombe sana Watanzania, tuwaombe sana Wanairinga, tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Anayo nia njema, anayo dhamira ya dhati ya kuhakikisha kwamba wananchi wetu, lakini Wanairinga na Watanzania wote wanapata maendeleo bila kubagua rangi zao wala makabila yao wala maeneo wanayotoka, na hatimaye sisi wote ni Watanzania na tutafikia yale ambayo tumekubaliana, kama ambavyo sisi Chama cha Mapinduzi tumeiagiza serikali kupitia ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2020 2025 kwamba lazima wananchi wapate huduma hizi bila kujali fedha zitatoka wapi. Ni utashi wa serikali yetu, ni utashi wa viongozi wetu kuhakikisha kwamba fedha zinapatikana kwa njia yoyote ile ili miradi iweze kutekelezwa, na hatimaye tunapokwenda mwaka 2025 sisi Chama cha Mapinduzi tutakuwa na cha kuambia wananchi wetu, wa Tanzania wetu. Mheshimiwa Rais, chapa kazi, sisi Wanairinga tunakuamini sana, Watanzania tunakuamini sana. Asanteni sana wanahabari, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi.